Karibuni ndugu zangu, naitwa Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya biashara na ushirikiano na ushauri wa kimaisha kiujumla. Ndugu zangu, natumaini kwamba tumekuja na mfumo mpya wa kutumia board ili kuweza kusaidiana kwa njia moja ama njia nyingine ili kuweza kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Na madhumuni na malengo ya video zetu siku zote ni kukumbushana tu kuwa kwamba maisha unayotaka kuishi, the dream life ambao unahitaji wewe, yanawezekana, isipokuwa tu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakosekana katika mwendelezo wa maisha yako, ndio inasababisha wewe unakaa kama huwezi kufikia malengo yako. Lakini nisikudanganye, kila kitu kinawezekana, ila lazima uwe na mtu ambaye anaitwa ni mentor. Mentor ni mtu gani? Mentor ni mtu ambaye anakupush, anakuwa anakuemphasize, anakushawishi, anakulazimisha kuingia kwenye mfumo ambao utakusaidia wewe na kuacha ule mfumo ambao hauna faida katika maisha yako. So ni mimi ndugu yako Bakari Ally, ni mtaalamu wa masuala ya ushauri wa biashara kiujumla. Kwa vyovyote vile nadhani utakuwa umepita kwenye video zetu, umeziona jinsi zinavyoelimisha, zinavyokushawishi kubadilika. Nia na madhumuni ni kutaka tu kwamba tuishi katika maisha ambayo ni ya ndoto yetu. So mada ya leo husika, tunaanza na utunzaji wa fedha. Elimu ya kwanza ya leo tunaanza na utunzaji wa fedha, yani utunzaji wa fedha. Kwa nini utunzaji wa fedha? Yaani kwa nini? Kwa sababu hapa ndo kuna muhimili mkubwa wa kufikia malengo yako. Yaani kwa nini tu utunze fedha? Yaani kwa nini tu control fedha? Lazima uhakikishe unajua kabisa kwamba nini unatafuta. Sasa katika elimu ya utunzaji wa fedha kuna vitu viwili vya kuzingatia ambavyo lazima ujue. Kitu cha kwanza cha kuzingatia katika elimu ya utunzaji wa fedha, namba moja ni matumizi kwanza. Matumizi yako. Hiyo ndio jambo la msingi la kuzingatia. La kwanza ni matumizi yako. La pili la kuzingatia katika utunzaji wa fedha ni malengo yako. Malengo yako. Hivi ndivyo vitu vya msingi viwili ambavyo wewe lazima uzingatie katika utunzaji wa fedha. Kwa nini unatunza fedha? Ni kwa sababu ya matumizi yako binafsi, na pili, malengo yako binafsi. Yaani hauwezi kufanikisha malengo yako kama hujajua matumizi yako. Utaumia na utateseka sana, na otherwise ndugu yangu utaambulia tu kuwa unachumia tumbo. Sasa katika matumizi yako, namba moja hapa, katika matumizi yako, matumizi yako yamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni matumizi ya muhimu. Matumizi ya muhimu, yani matumizi ya muhimu. Alafu namba mbili ambao ni B, matumizi ya ziada. Matumizi ya ziada. Matumizi ya msingi ama matumizi yako ya muhimu ni matumizi ya aina gani? Matumizi hapa ya muhimu, yani matumizi ya muhimu, namba moja, kwa mfano kama umepanga nyumba, ni matumizi ya kodi. So ni kodi ya nyumba, kodi ya nyumba. Ya pili, chakula. Ya tatu, matibabu. Ya nne, baada ya matibabu kuna mawasiliano. La tano, Kuna bills, kwa mfano kuna umeme, kuna maji, alafu ya sita kuna usafiri. So matumizi ya muhimu, una kodi ya nyumba, una chakula, una matibabu, una mawasiliano, una bills kama ya umeme na maji, pamoja na usafiri. Haya ndio matumizi yako ya msingi ama matumizi yako muhimu ambayo ukiyakosa haya, kiukweli katika maisha yako panakuwa na changamoto. Sasa ukishajua ya matumizi yako ya muhimu, ndio unapasha kuyazingatia zaidi. Hatukuweka nguo kwa sababu ni automatically lazima mtu uvae, lakini kwenye kuvaa hauwezi kuvaa kila mwezi. Wewe unanunua nguo mpya na wakati ndo unajitafuta. Kosa kubwa sana hapo. Yaani kwa mtu ambaye anajitafuta kuna kiwango kwamba mimi nitanunua nguo kwa mwaka mara nne, yaani baada ya miezi 3 ndo unanunua nguo kwamba bana, hizi zitanifikisha baada ya hapa. Hilo ni la kuzingatia sana. Unajitafuta kwa unajua hujajipata, ni tofauti na mtu ambaye alishajipata. So katika matumizi yako ya muhimu lazima uhakikishe kwamba matumizi yako yanabezi kwenye asilimia 60 ya kipato chako. Yaani matumizi yako ya muhimu yanakaviwa na asilimia 60 ya kipato unachokipata. Hii itakusaidia sana. So katika kurefresh ni kwamba utunzaji wa fedha unazingatia vitu viwili. Kitu cha kwanza matumizi yako, kitu cha pili malengo yako. Katika matumizi yako imegawanyika katika makundi mawili, kuna matumizi ya muhimu na matumizi ya ziada. Katika matumizi ya muhimu kuna kama umepanga, kuna kodi ya nyumba, kuna chakula, kuna mawasiliano, kuna matibabu, kuna bili za umeme na maji, kuna usafiri. Hapa ndipo utajua kabisa kwamba mimi nahitaji kuwa na matumizi ya asilimia 60 ya kipato nachokipata. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka zaidi. Ndugu zangu, naombeni sana tuweze kuzingatia haya ili kuweza kufikia malengo yetu. Tukutane kwa video inayokuja kumalizia mchakato mzima wa utunzaji wa fedha. Asanteni.